Taasisi ya Pass Trust imefanya kongamano na wajasiriamali na wadau wote waliopo katika mnyororo wa kilimo mkoani Katavi, ambayo linalenga kuhimiza na kutoa fursa kwa wakulima mkoani humo kupata mkopo kutoka taasisi za fedha, ambapo wakulima wamehimizwa kufanya uzalishaji unaofuata misingi ya ukuaji wa kijani shirikishi. Akiongea katika kongamano la wadau wa kilimo lililoandaliwa na PASS, Katibu Tawala Msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji Nehemia James amesema kuwa umuhimu wa Pass Trust unasaidia sana katika suala la kukopa, huku ukisaidia benki kuwa na uamuzi wa kutoa pesa.
Napenda kutoa wito kwa wadau mbalimbali waliofika hapa wa mnyororo mzima wa thamani wa kilimo kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, wadau wetu waliofika hapa, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa katika warsha hii mpaka tunaenda kuhitimisha shughuli iliyotukutanisha hapa. Asanteni sana. Kama ambavyo tumekwisha kusikia hapa mijadala mbalimbali, hotuba za viongozi wetu, huduma za taasisi mbalimbali zilizoweza kufika hapa, wataalamu wa pande zote mbili, kilimo na mazingira pamoja na taasisi za fedha. Naomba nitoe wito kwenu sote kuwa katika kufikia malengo ya mpango huu wa ukuaji wa kijani shirikishi, wote tunahitajika kuimiliki ajenda hii iwe ya kila mmoja wetu. Aidha, katika kuongeza ushirikiano katika kufanikisha mpango huu, niwaombe wadau mbalimbali wa kilimo na mazingira kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa Watanzania tunafanya kilimo cha kisasa, kilimo rafiki kwa mazingira, kwa maendeleo endelevu. Pia taasisi za fedha kushirikiana na wadau wa kilimo kwa kuongeza nguvu katika kutoa mikopo nafuu kwa wakulima. Hii huongeza hamasa na urahisi kwa walio wengi kuweza kufanya kilimo biashara, kwa sababu wakulima wengi ni wadogo na wanashindwa kupata mikopo kutokana na kwamba hawana dhamana. Pia ningependa kusisitiza wakulima kuweza kutumia teknolojia ya kisasa hususani katika shughuli zao za uzalishaji, hii ikiwemo katika umwagiliaji, kupanda, kuvuna na hata kunyunyuzia dawa, nikimaanisha kuweka dawa kwenye mazao. Mfano mzuri, jana wakati Mheshimiwa Rais anafanya uzinduzi wa Building a Better Tomorrow, kulikuwa kunaonyeshwa matumizi ya drones, zile ndege ndogo ambazo hazina rubani. Hizi zinaweza sasa hivi zikatumika kunyunyuzia dawa hata maeneo yako mbali. Pia tumeona matumizi ya nishati mbadala yanavyoweza kutumika, kwa mfano ikiwepo sola, umeme jua katika shughuli mfano za uvuvi. Badala ya kwenda kutumia baruti, sasa hivi Pass Trust tumewafadhili wavuvi wengi, hususan kwa mfano kule Mwanza wanatumia sola. Kwa hiyo inaongeza ufanisi, lakini pia inatunza uhai wa viumbe vilivyomo ndani ya maji. Ndugu wadau wa kilimo, ni vyema sana kwa wakulima kufanya kilimo kinachoweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na hii hutokana kwamba kilimo chenyewe kimekuwa kikichangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira, kinapelekea mabadiliko ya hayo kwa kutozingatia kanuni na taratibu za utunzaji wa mazingira. Mfano, gesi ya methani ambayo inatokana na kilimo cha mpunga, lakini pia inatokana na ufugaji wa wanyama. Mabadiliko ya tabia nchi nayo yakishatokea yanakwenda kuathiri kilimo kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, misimu ya mvua kubadilika, kutoeleweka, pia kusambaa kwa magonjwa mbalimbali. Mfano, kuna wadudu wanaitwa kantangaze. Hawa ni tishio kwa kilimo kwa maeneo mengi. Haya yote yanaenda kuathiri uzalishaji wa chakula, kupelekea umaskini kwa kiasi kikubwa kwa wakulima walio wengi, kwani wakulima walio wengi hutegemea mvua na pia kudorora kwa uchumi wetu. Hivyo basi, niwasisitize kufanya kilimo bora, matumizi ya mbegu bora na kufuata kanuni zote za kilimo smart, climate smart agriculture. Tunaomba serikali kuongeza wataalamu mbalimbali wa sekta ya kilimo. Kama tunavyojua sekta hii ni pana sana na ni uchumi wa Tanzania uko pale, na inahitaji nguvu Kazi ya wataalamu wa kutosha kuweza kufikia malengo ya kilimo chenye tija kwa Watanzania. Wataalamu hawa wataenda kuwa chachu ya mabadiliko kwenye kilimo na kufanikisha Ajenda 1030, ajenda ya 1030 ambayo ndio kampeni sasa hivi ya Wizara ya Kilimo na serikali ya awamu ya sita, kwani wataweza kuwafikia wakulima wengi zaidi hadi vijijini na kutoa huduma. Nipende kuipongeza serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu, kwani hivi karibuni ni jana tu wakati wanafanya uzinduzi wa hiyo programu ya BBT waliweza kutangaza wafanyakazi wapya walioajiriwa 320 wa Tume ya Umwagiliaji. Kwa hiyo tunaona ni juhudi ambazo zinafanyika katika Tume ya Umwagiliaji ambapo wataenda kwa kila wilaya nchini Tanzania. Ni jambo la kujivunia sana. Tunapenda kusisitiza kwamba kila inapotokea nafasi, serikali iendeleze moyo huo huo wa kuongeza wataalamu hawa kwenye sekta ya kilimo. Serikali kuja na miradi mbalimbali ya vijana kama tunavyojua. Mfano mmoja wapo ni mradi wa Building a Better Tomorrow Youth Initiatives for Agriculture wa mwaka 2022 mpaka 2030. Mradi huu unaenda kuwa mkombozi kwa vijana wengi, kwa sababu vijana wengi wanashindwa kushiriki kufanya kilimo kwa sababu mbalimbali. Na pia unaweza ukatoa hamasa kwa wengine ambao wanaona kilimo sio cha kwao, wanaweza wakashiriki kufanya kilimo biashara, kwani vijana wanaenda kuwezeshwa kwa kupewa mashamba, ujuzi wa kilimo na vitendea kazi. Kwa Tanzania vijana kati ya miaka 15 mpaka 30 ni asilimia 31 tu ya idadi ya watu wote Tanzania. Sasa kwa unaona ni jinsi gani inaenda kufanya. Lakini kama PASS Trust sisi pia kwenye mradi huu wa BBT kama alivyosema mwenzangu mwakilishi wa mkurugenzi, sisi tunaenda hapo pia, kwa sababu uzoefu tunao wa kiasi kikubwa tangu kuanzishwa kwa kituo atamizi cha vijana pale SUA na Dodoma. Kwa hiyo uzoefu upo, na hawa vijana kati yao wengi wao wataenda kupata dhamana kutoka kwetu. Sasa tunaangalia sababu ni zipi ambazo zinawafanya, changamoto zinafanya vijana wasiweze kushiriki katika kilimo biashara. Kwanza, wengi kutokuwa na mitaji ya kutosha, rasilimali husika, kwa mfano ardhi. Vijana wengi wamiliki ardhi, ni jambo ambalo tunakuta kuna changamoto. Kuwa na mtazamo, kijana ukiweza kumiliki ardhi ni kile kiwanja chako pale mjini cha ngapi, 20 kwa 20 cha kujenga, huwezi kulima. Hiyo ni changamoto. Kuwa na mtazamo hasi kwenye kilimo na upungufu wa maarifa na fursa zilizopo kwenye kilimo. Wengi hawajui kwamba kwenye kilimo kuna fursa nyingi sana. Unaweza ukalima pilipili hapa Tanzania na ukauza China. Unazilima, unaanika, unazifanyia processing. Process yake ni rahisi sana. Then unauza China na unapata a lot of money. Kwa hiyo ni fursa kama hizo tunashindwa kuzitambua, na hii ni kutokana na vijana hatufuatilii. Lakini kushindwa kukidhi kwa huduma za kilimo, agro input and extension service. Yaani ni kwamba wanashindwa kukidhi huduma za madawa pamoja na pembejeo za kilimo. Kutokuwepo kwa muunganiko wa mipango mbalimbali ya vijana na fursa za kilimo. Lakini pamoja na yote sasa, sababu nyingine kadha wa kadha, tunaipongeza serikali na wizara husika ya kilimo kwa kuja na huu mpango wa BBT wa kutatua, unaenda kutatua changamoto zote ambazo ziko kwa vijana. Serikali kuja na initiative hizi namna nyingi nyingi, tunapenda sasa kila mkoa sasa, na tumeambiwa hapa na afisa kilimo kwamba kila mkoa unaenda kutenga, kila mkoa na kila wilaya unaenda kutenga maeneo ambayo vijana wanaweza kupewa mashamba na kulima, na sisi PASS Trust tunaenda huko huko kuwasaidia vijana. Pia ningeenda kwenda kumalizia kwa kusema tuongeze wigo wa masoko ya bidhaa za kilimo. Ni vyema kujua kwamba tunapohamasisha kulima sana na kufanya kilimo biashara, yani nikiwa namaanisha kutoka kwenye kilimo cha chakula na kwenda kwenye kilimo biashara, basi soko liwe tayari. Tusije tukajikuta tunalima mahindi alafu tunabaki nayo ndani yanaharibika. Tunalima korosho tunabaki nazo ndani zinaharibika. Kwa hiyo ni wigo sasa, ni wakati wa serikali kuongeza soko la ndani na nje kuhakikisha kwamba mazao ambayo tunaenda kuyazalisha pale yanakuwa ni mazao tayari yana soko. Na tukisema ni kilimo biashara, tunamuona mtu anauza mazao China, Marekani, na anatoka katika hatua moja ya umaskini kwenda hatua nyingine ya kuweza kujikimu. Katika kusisitiza haya yote sasa, Tunatoa dhamana, lakini dhamana hii tunaenda kuitoa na kuwasimamia vijana pamoja na wakulima wengi ni katika kuhamasisha ukuaji wa kijani shirikishi. Na ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ukifanya kilimo bila kuhakikisha kwamba mazingira unayatunza, hata hicho kilimo baada ya miaka miwili mitatu hakitakuwepo. Kwa hiyo nikiwa nasema kwamba tunakijanisha maisha kwa maendeleo ya kilimo endelevu. Tunakijanisha maisha jamii iweze kushiriki vilivyo kwa kila hatua, nikiwa namaanisha vijana na wanawake ambao wamekuwa wanaachwa nyuma katika kilimo, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye kuwahusisha vijana zaidi na akina mama katika kufanya maamuzi na katika kufanya kilimo. Lakini pia tunakijanisha maisha ili kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa na uchumi wenye tija. Lakini tunakijanisha maisha kwa utunzaji wa mazingira kwa kilimo endelevu. Kijanisha maisha na Pass Trust kwa kilimo endelevu. Asanteni sana.
Hili jambo ni muhimu sana katika mkoa wetu. Ukiangalia sekta hizi ambazo zinaongelewa hapa ndio sekta za uchumi wa mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi uchumi wake unategemea kwa 80% unategemea sekta za uchumi na uzalishaji. Kwa hiyo kuwepo kwa shughuli hii siku ya leo ni muhimu sana kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini kwa kuwa pia amepata dharura, kuna kamati ya bunge ambayo ipo ambayo alitakiwa lazima ambatane nayo. Lakini baada ya kuona hivyo alitaka pia amwakilishe hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Sasa hiyo kamati inaenda kuanzia kazi huko Tanganyika. Kwa hiyo napo ikashindikana. Sasa baada ya kuona hivyo ikabidi sasa arejeshe hii kazi kwa mtu anayesimamia hizo sekta. Ndio maana amenipa mimi niweze kumwakilisha. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amecapitalize hii shughuli. Ni shughuli muhimu kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, ni shughuli muhimu kwa mkoa wa Katavi na maendeleo kwa ujumla, na ndio maana hakuiacha na wala hakuna siku ambayo alikataa kwamba kwa kuwa atakuwa na wageni basi hatoshiriki kwenye jambo hili. Lakini kabla sijasema maneno yake, basi naomba tu niseme kidogo kama mtaalamu wake Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna kauli mbiu ilivyo na kwa namna mkoa wa Katavi tulivyojipanga. Mkiangalia hata mwaka jana mkoa wetu ulipata mvua mapema ukilinganisha na mikoa mingine, na hata uzalishaji tulizalisha sana mwaka jana, na hii ni kwa sababu ya tabia ya wananchi wa mkoa wa Katavi wa kutunza mazingira, kutunza misitu, na mifano ipo. Kule Tanganyika kuna vijiji 8 ambao vina misitu 8 ambao vimetunza na wanafanya biashara ya hewa ya ukaa. Sasa hii tabia imeshaenea ndani ya mkoa. Kuna vijiji vingine ambao havijaingia hata kwenye hiyo biashara, lakini vinatunza, vinafanya kazi ya utunzaji wa misitu. Kwa hiyo kazi ya uhifadhi katika mkoa wetu ni kazi muhimu. Tuna jumla ya asilimia 66 ya ardhi ya mkoa wa Katavi ni uhifadhi. Asilimia 34 ni kwa ajili ya matumizi mengine ya ardhi. Sasa hiyo ndiyo ambayo inatupa manufaa ambayo tunaona ya uzalishaji. Lakini kama mkoa pia hatujaacha kuiacha tu hivyo. Tuna jumla ya vyanzo vya maji 102 ambapo tunaendelea kuvitunza kwa kupanda miti. Na katika msimu wa mwaka huu hadi kufikia tarehe ya leo hapa tumeshapanda jumla ya miti milioni 6. Lakini malengo yetu ni kupanda miti milioni 7.5 hadi milioni 10 hadi kufikia Juni. Sasa hii inaenda sambamba na kuimarisha sekta ya kilimo, nikimaanisha sekta ya kilimo ikimaanisha mifugo, kilimo mazao, uvuvi, lakini pia na uhifadhi kwa maana ya agroforestry. Kwa hiyo hizi shughuli sisi tumeziona ni muhimu kwa sababu ndo uti wa mgongo wa uchumi wetu unaotegemea. Ili sekta zingine ziweze kukua, zinategemea sana hizi sekta za uzalishaji ziweze kuimarika na kuweza kulisha hizo sekta. Tuna sekta za madini zipo, lakini hizo sekta zinakuwa kwa sababu ya uwepo wa sekta hizi za kilimo na uzalishaji kwa ujumla wake. Kwa hiyo swala zima la upandaji miti kwa mkoa wetu ni swala muhimu sana na tunaendelea nalo, Lakini pia kingine niseme tu, hizi sekta zimeweza kuendelea pia kwa sababu ya ushiriki wa wadau mbalimbali katika hizo sekta. Tuna hizi taasisi za fedha, tuna wadau wengine ambao ni wafanyabiashara ambao wapo kwenye hizo sekta. Wamekuwa ni wadau muhimu sana katika kuunganisha wananchi na kuimarisha maisha pamoja na maendeleo ndani ya mkoa wetu. Kuna wauza pembejeo wapo ndani, kuna wasindikaji wapo ndani, kuna watoa elimu tu za biashara ili kuimarisha hizo sekta wapo ndani. Hao wote wamekuwa ni chachu ya maendeleo ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo pongezi ziende kwao, pamoja na uwepo wa siku ya leo, uwepo wa PASS ambao pia wapo siku nyingi katika sekta hizi, lakini hawa wadau wadogo wadogo wamekuwa ni muhimu sana katika kusukuma maendeleo ndani ya mkoa wa Katavi. Niseme tu PASS ni muhimu sana. Bahati nzuri miaka 2000 wakati na mimi nasoma SUA, PASS ikiwa na miaka 3, mwalimu wetu alikuwa anaitwa Professor, saizi amestaafu pale, Professor Tem White kama mnamfahamu. Alikuwa anatufundisha Agribusiness and Finance Management. Yaani alikuwa anatolea sana mifano ya PASS. Kwa hiyo tukawa tumejifunza sana kazi ambazo zinafanyika na PASS, lakini na umuhimu kwenye sekta ya kilimo kuwa na wadhamini, kwa sababu kwenye mabenki wakulima walikuwa wanakosa mikopo kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa kurejesha hiyo mikopo. Lakini uwepo wa watu ambao wanaweza kawa ni wadhamini wakasimama katikati ni muhimu sana katika swala la mikopo. Na tunaposema kwenye kilimo tunaongelea kwenye uzalishaji, lakini pia tunaongelea na kwenye masoko. Kwa sasa uwepo wa PASS umeweza kusaidia sana na kuziaminisha benki za kibiashara pamoja na taasisi zingine za kifedha kuweza kufanya maamuzi ya kukopesha. Na ndio maana mmeona taarifa hapa ambazo zimetolewa na NMB. NMB wametoa taarifa ambazo kweli ni taarifa ambazo ni sahihi na zipo zinaonekana, wametoa mikopo. CRDB tumekuwa nao, tunafanya shughuli nao bega kwa bega, wameenda mpaka kwenye AMCOS na kwenye kwa wakulima, kwa mkulima mmoja mmoja. Hizo taarifa ambazo wamezitoa hapa ni taarifa ambazo ni sahihi na tumeshaziona, tumekuwa ni mashuhuda pia kwa sababu zimekuwa na tija. Mwaka jana na mwaka huu pia tutafanya. Mwaka jana wakati tunazindua msimu wa masoko, hizo benki tulitaja kiasi ambacho wametoa. Hivyo hivyo pia mwaka huu tutataja itakapofika mwezi wa 4, ndio utaratibu ambao tunao sisi kama mkoa. Mwezi wa 4 tunafanya uzinduzi wa masoko wa mkoa kwamba sasa mavuno yameanza, tunafanya uzinduzi. Lakini mwezi wa 10 tunafanya uzinduzi pia wa msimu wa kilimo. Sasa tumekuwa tunashirikiana sana na haya mabenki. Wakati tunafanya uzinduzi wa msimu wa kilimo, mabenki yalitoa mikopo kwa wakulima, matrekta yalitoka hapo. Kwa sasa hizi ni taasisi ambazo ni muhimu sana katika mkoa wetu na hatuwezi kubeza juhudi wanazozifanya, na tutaendelea pia kuzisimamia na kuboresha mazingira ya ufanyaji wao wa biashara, kuhakikisha kwamba wanafanya biashara, lakini pia wananchi tunawajenga na wanakuwa waaminifu kuendelea kuzitumia hizi benki.